Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Ruvuma TAKUKURU imefanikiwa kuirejesha ardhi ekari 402 mali ya halmashauri ya kijiji cha Mbangamawe kilichopo halmashauri ya wilaya ya Madaba ambayo iliuzwa bila kufuata utaratibu kwa raia wa kigeni. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Hamza Mwenda akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake alieleza kuwa.
Katika kipindi hiki taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Ruvuma imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika robo ya Oktoba hadi Disemba 2024 ambapo mkazo uliwekwa kuzuia vitendo vya rushwa katika maeneo mbalimbali hasa katika chaguzi za serikali za mitaa zilizofanyika maeneo mbalimbali kwa kuhamasisha wananchi kutambua wajibu wao wa kuzuia vitendo vya rushwa ambavyo ni kikwazo kwa maendeleo ya taifa na kujiandikisha na kupiga kura kuchagua viongozi ngazi za mitaa, vijiji na vitongoji. Katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Ruvuma ilifanikiwa kurejesha ardhi ekari 402 yenye thamani ya shilingi milioni 17 katika halmashauri ya kijiji cha Mbangamawe zilizofanyiwa ubadhirifu na viongozi wa kijiji kwa kuuzwa bila kufuata utaratibu. Katika kipindi hiki cha Oktoba hadi Disemba 2024, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma ilipokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuwa kuna raia wa kigeni amenunua ardhi ekari 402 katika kijiji cha Mbangamawe, halmashauri ya wilaya ya Madaba bila kufuata utaratibu kama ilivyoelekezwa katika sheria ya ardhi za vijiji sura ya 114 marejeo ya mwaka 2019. Baada ya uchunguzi kufanyika, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Ruvuma ilijiridhisha na ushahidi uliopatikana kuwa unatosha kuwafikisha watuhumiwa mbele ya mahakama. Tarehe 24 Oktoba 2024, watuhumiwa ambao ni mwenyekiti wa kijiji cha Mbangamawe, mwenyekiti wa kamati ya huduma kijiji cha Mbangamawe na wajumbe wa kamati ya huduma wa kijiji cha Mbangamawe walifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Songea kujibu tuhuma zilizokuwa zinawakabili chini ya shauri namba CC 30396 la 2024 ambalo lilikuwa mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Songea Mheshimiwa Lilian Ernest Lugarabamu. Watuhumiwa walipatikana na hatia ya makosa matatu. La kwanza ilikuwa kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri, matumizi mabaya ya madaraka na kugushi. Mahakama iliwahukumu kifungo cha miaka 11 jela au kulipa faini ya shilingi 400,000 kwa kila mshtakiwa kwa makosa yote matatu. Lakini pia mahakama iliamuru kuwa ardhi ekari 402 zirejeshwe serikalini katika halmashauri ya kijiji cha Mbangamawe. Hivyo baada ya shauri hilo kuisha, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma ilimjulisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Madaba kuhusu kurejeshwa kwa ardhi hiyo ili aendelee na utaratibu wa kuikabidhi rasmi ardhi hiyo katika kijiji cha Mbangamawe. Kwa hiyo katika kipindi hiki kati ya malalamiko 76, malalamiko 23 hayakuhusu rushwa kabisa, na mengine yalishughulikiwa kwa njia ya uelimishaji tu. Mtu anakuja kulalamika, unagundua kwamba huyu haelewi sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia eneo lake analolalamikia. Kwa hiyo sisi hapa kazi yetu pia ni kuelimisha wananchi, tunamwelimisha, lakini kama tunadhani kwamba kuna idara nyingine ambayo inaweza kulishughulikia tatizo lake kwa uzuri na ufasaha zaidi, basi tunamwelekeza huyu mwananchi aende kule, na wakati mwingine tunamsindikiza kwenda kumkabidhi kwenye mamlaka husika, na wakati mwingine tumekuwa tunaomba mamlaka husika ile ambayo tumeikabidhi yale malalamiko itupatie mrejesho juu ya namna ilivyoshughulikia lalamiko la mwananchi huyu ambaye alivyokuja kwetu lilikuwa halihusu rushwa kabisa. Kwa kipindi hiki tulifungua kesi 15 kwa miezi mitatu, kwa maana ya Oktoba mpaka Disemba tulifungua kesi 15 na kesi zote zimeendelea mahakamani. Kesi 10 katika 15 zimetolewa maamuzi na zote 10 Jamhuri imeshinda. Kesi 5 bado zinaendelea mahakamani katika hatua mbalimbali za usikilizaji. Sasa kwa kipindi hiki cha miezi hii mitatu, kwa maana ya January to March, katika kipindi hiki tutaendelea kuelimisha wananchi na wadau mbalimbali juu ya rushwa na madhara yake katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. TAKUKURU tumeshajipanga namna ya kushughulikia malalamiko yote yanayohusu rushwa na ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi katika kipindi hiki. Lakini pia tutaendelea kuelimisha wananchi juu ya rushwa na madhara yake katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Lengo ni kuwawezesha wananchi kupata uelewa na kuweza kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa karibu na weledi wa hali ya juu. Miradi yote ya serikali inatekelezwa kule wanakoishi wananchi. Lakini kumekuwa na tendency ya wananchi kudhani kwamba miradi ya maendeleo ni kwa ajili ya serikali na sio kwa ajili yao. Usimamizi wa hii miradi ni wa serikali na wao wa kusimamia. Kwa TAKUKURU tuna programu yetu ya kuhakikisha kwamba kila ulipo mradi tunafika na kuwaelimisha wananchi kwamba usimamizi wa mradi ule ni jukumu lao. Pale wanapokuta kwamba kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo, basi watutolee taarifa ili sisi tuweze kuchukua hatua. Lakini kipindi hiki tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi na kushauri namna bora za kuziba mianya hiyo ili kuepusha hasara hasa katika miradi ya maendeleo.